Wewe akili ya Morrison ileti kabisa, tunaenda kwa mganga unaharibu hela yako. Kwa kuchuru nataka Morrison ni asi perform.
Umetamatika namna hiyo, Young Africans goli 2-0 za Coastal Union, wana mangusho wagosi wa kaya, mzee wa kigelegele na suti maridadi kabisa, ikiwa hili jumba limevaliwa juu ya majumba jumba. Bwana, ushindi wa goli 2 pengine unakupa raha kiasi gani kuelekea kwenye mapumziko kupisha michuano ya kimataifa?
Yes, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha kufika salama hapa tangu mechi ya Polisi Tanzania na Yanga. Yes, nilikuwepo hapa na nikasema siwezi kurudi Dar es Salaam mpaka nimalizane na hawa wagosi wa kaya ambao sasa hivi naona mpira wao wanauhamishia kwenye mdomo badala mpira uchezeke miguuni. Wao wanakuwa yani kila timu inataka kuforce kujifananisha fananisha na Yanga. Hizo zama zilishapitwa na wakati. Sasa hivi Yanga ni level nyingine. Yanga sasa hivi ni Yanga ni likubwa sana. Kwa hiyo mimi cha kusema ni kwamba watu wache, sisi tuendelee kuenjoy na nafasi yetu, na sisi ndio mabingwa watetezi na tutaendelea kutetea. Kwa kweli dalili zinaonesha. Ila mimi nikikwambia ukweli, hata wao wenyewe wale wenzetu wale pembeni wakikaa pembeni wanasema ile hii Yanga hii. Yaani huo ni ukweli nakwambia, sio kwamba na leo hapa nimeamua kuongea hivi, yaani ili watu waelewe. Kiukweli ukikaa na mashabiki wa Kolo wanasema kabisa ila ni kweli tunasema sijui hapa tunaweza tukachukua ubingwa huu, kazi ipo. Na kweli unaona Fiston Kalala Mayele.
Yanga hii na kipi cha tofauti hasa?
Yanga hii bwana sasa hivi yani kitu cha tofauti. Kwanza Yanga sasa hivi imeongeza imani kubwa sana kwa mashabiki. Yaani kuna imani imeongezeka kwamba yani hata kama tutafungwa goli bado sio kwamba yani Yanga sasa hivi ni mpaka dakika 90. Unaona tunafungwa lakini tunarudisha na kuongeza. Na kama tukianza wao hawawezi kupata goli. Na kweli waendelee tu kwa wanapeana tu mioyo. Hey, bwana leo Yanga anacheza na nani, wahamie huko, wakusanyane, wazungumze yote, lakini Yanga tutaendelea kutembeza mkongoto na staili yetu ya msimu huu ni kwamba utatoa utoi. Kila tukiingia kwenye mchezo, mchezo tunaocheza sisi ni utatoa hutoi, utatoa hutoi.
Utatoa? Mzee wa kuchetua leo ameanza kuchetua. Mayele kama kawaida ametetema tena leo hii. Pengine hizi goli 2 hasa zimekuwa na maana gani kiasi cha kupa furaha kiasi hichi?
Unajua kwa nini nacheka yani kuna kile kicheko cha
Ndio. Hiki kicheko kina maana gani? Kina maana gani kigelegele?
maana tukitoa sauti wanaona kama tunajidaidai, tunajisikia sana, tunajimwamba fai.
Ndio. Ndio. Kumbe
Kumbe bwana yani ni Yanga tu imeandikiwa hivyo, yani Yanga imeandikiwa kupata.
hii imeandikwa.
Yani hii imeshaandikwa, hii Yanga hii ni ya kupata. Wewe utapambana, wewe utahangaika, wewe utaleta mambo yako ya tumoshi moshi. Walikusanyana pale tuliona game haijaanza. Sasa mara wanahangaika na mipira na vitaulo nini, sijui walikuwa wanapaka nini. Wewe aliyekuambia mkongo analogeka nani wewe? Au wewe uliambiwa mkongo analogeka?
Mkongo yupi huyo?
Eh? Ile akili wewe, akili ya Morrison ile kabisa, tunaenda kwa mganga unaharibu hela yako. Kwa ngala kuchuru nataka Morrison ni asi perform. Yeye mwenyewe yani mganga mwenyewe ili akutibie paka anza huyo Morrison yeye zipo.
Mganga paka achanganyikiwe kwanza.
Mganga mpaka achanganyikiwe ndio akutibia. Kuna mganga huko. Tulieni nyie, kuna dadeki. Hii ndio Yanga Afrika bwana. Sisi hao Yanga Afrika tunajimwamba fight, tunaongea ule ukweli kutoka ndani ya moyo. Kitu kingine ndugu yangu, ni kweli tumeshinda, ila mimi nachowaomba waamuzi basi yani bwana, yani kuna matokeo kibao, yani matukio kibao, yani ndio namuuliza Ikambi siku ile niliongea na Kayoko naye namwambia kwani vipi, jifunze kutoka kwa mwenzako aliyetoka kuchezesha mchezo uliopita kwa timu ile unaoenda kuichezesha.
Waamuzi kulikoni? Kulikoni? Ikambi alikuwa katikati pale.
Je, alichezesha kwa kuzingatia sheria 17 au alichezesha kwa kuzingatia maelekezo maalum? Acheni hivyo. Yanga hii, Yanga takatifu, inacheza mpira takatifu, ila kipigo anachokitembeza ni mchezo wa utatoa utoi. Kwa hiyo yani mtahangaika kubeba. Unajua dhambi sio kubebeshwa mizigo kutoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani.
Dhambi ni pamoja ya kubeba timu lisilobebeka. Hivi kweli wewe unahangaika tunambeba Coast kabisa, tunaharibu, unachubua magoti yako. Hey baba, nakuomba usaidie Coast amfunge Yanga. Yaani hata kaulimi kako akapata ukakasi. Yanga hii. Yaani unajua mambo mengine ni kumjaribu tu Muumba.
Yanga yenye nani?
Yanga baba. Hivi we Yanga nishawaambieni jamani. Yanga golini, hebu angalia Msheli yule kijana yule.
Ndio.
Yani I like so much.
Ndio.
Yani there is no one like you.
Hapa tutachelewa.
You the Tanzania one, but the wafanya mchezo nini?
Hapo Kigelegele hapo tutachelewa.
Unaona?
Umeanza kupaliwa.
Yani yule Msheli yule ni Tanzania one, isipokuwa tu nafasi tu bado ni jambo la wakati, ni swala la muda.
Ehe. Ndio. Swala la muda. Mimi nataka tumalize hivi. Mayele goli 2 tayari, Yanga pointi 6. Unaiona Yanga ikienda kuongoza ligi na kutetea tena taji na Mayele kuchukua kiatu safari hii?
I think of course Yanga is a champion again.
Yes.
And Mayele it is go at the kubeba kiatu msimu huu. Hilo liko wazi, halipingiki. Mayele atabeba kiatu na nyinyi mtahangaika kama mtachongesha gotolo kule vile viatu vya Masai, mtaangalia mtawapa kinana. Unajua yani, hebu angalia Yanga inavyocheza mpira soft. Mpira soft, beauty beauty. Wale wenzetu wakikaa mle uwanjani, wale ambao sijui wanacheza saa moja, sijui walicheza na timu gani, sijui wakicheza pepe pepe, nguvu mengi kwa magoli yenyewe mbambala mbambala tu pupe goli.
Tumalize Kigelegele, unawaachaje sasa wananchi?
Kwanza kuna jambo la muhimu.
Ndio.
Tuna msiba leo.
Ndio.
Tulikuwa kuna mambo mawili, tuna kuipa support timu yetu, alafu pamoja na tukio ambalo tulikuwa nalo, haikuwa maana tungesema tulale, wangetumia advantage hiyo
Ndio. Ndio.
kutufanya wanayanga tuwe na maumivu pa cubic square.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikasema kwamba tuisupport timu, tukitoka bado tunaendelea. Kwa hiyo wanayanga wote kwanza tuna msiba. Kuna wenzetu walipata ajali jana wakati wanatoka Dar es Salaam kuja Arusha kwa ajili ya kuisupport timu. Wanaitwa tawi Yanga fahari yetu. Kwa hiyo walipata ajali maeneo ya Msata pale, majeruhi wakabebwa wakapelekwa hospitali ya Bagamoyo, na miongoni mwa majeruhi wale walikuwa 8, wawili wameshatutoka, dada Hadija na kijana mmoja nadhani jina lake litafahamika baadaye. Kwa hivyo wanayanga, kwa kweli hizi safari tuendelee kuombeana, tuendelee kuisupport Yanga, na huu ushindi pia ni pole pia kwa wanayanga wote. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba wanayanga wenzangu, tuendelee kuisupport timu, kuisafiri inapofuata, ila kwa maombi zaidi. Yangu ni hayo tu, asante sana. My name is Kigelegele Yanga, fans of Young Africans. Yes, of course. Now I'm waiting go home. Tell me.
Tumalize bwana na Kigelegele, hawajajua kama upo hapa. Hawajajua kama upo.
Wanaona tunajidai, tunajisikia sisi hao Yanga Afrika tumeshinda. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Yanga, Yanga, sisi hao Yanga Afrika. Wananchi rasa raha. Asanteni.
Lete mzungu.